Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mimi naitwa Jenista Justiniani.
Ndio.
Napenda kumshukuru Yesu kwa kuniponya, ameniepusha na ajali.
Ndio.
Jana kuna sehemu nilikuwa natokea, nikawa nimepanda bajaji.
Ndio.
Sasa yule wa bajaji tukawa tumeenda tukafika sehemu ambayo kulikuwa na mataa.
Ndio.
Lakini kabla ya hapo nilichukua simu nikawa naongea na mzazi wangu, niko kwenye bajaji.
Ndio.
Nikamwambia lakini nasikia moyo kama unaniuma, yani nasikia roho inaniuma ndani ya moyo. Kama kuna kitu naogopa.
Ndio.
Akaniambia hapana, ukifika nyumbani nenda kanywe maji. Au hali ikiendelea nenda ukapime. Nikamwambia niko vizuri. Akasema basi sawa. Sasa kabla ile simu sijaiweka hata kwenye pochi. Nikasikia kama kuna ile bajaji tumesukuma tumepelekwa sehemu. Yaani kuna kitu fulani kimetugonga nyuma, sikujua ni nini. Wote nikasema Yesu wangu, tulivyotamka vile bajaji kakimbia hivi pembeni kanaswa na kitu na kuna manani wanawekaga barabarani pembeni huko ya simenti.
Ndio.
Basi hapo hapo kumbe mama akaumia, ile bajaji yani ilikuwa nyanga nyanga. Sasa watu hawakujua kama tumepona ndani ya bajaji.
Kwa hiyo mlivyotaja tu jina la Yesu,
Tulivyotaja jina la Yesu, yani Tukasogezwa hivi pembeni.
mkasogezwa pembeni.
Kwa hiyo ile bajaji haikuweza kutupeleka kwenye mtaro.
Ndio.
Basi tukaondoka, tukatoka kwenye bajaji Tukiwa wazima.
mkiwa wazima kabisa.
Sasa wakawa wanatushangaa, wakaangalia hivi, hawa nyinyi mliotoka kwenye bajaji hii mmepona kweli? Tukamwambia tumepona. Na hamna mtu aliyeumia. Kwa kweli namshukuru Yesu kwa sababu bajaji yenyewe imeumia kiasi kwamba haiwezi hata kurudi barabarani.
Hata mtu akiangalia ni kama mtu ametoka huko.
Hawakuamini kabisa.
Hebu tumpe Yesu.